About Bongo TV.
So mpangilio wa meno, mpangilio mbaya wa meno, hii mara nyingi inasababishwa na katika kipindi cha utoto ambao kunakuwa na transition ya meno ya utoto kutoka na meno ya utu uzima kuja. Kama mtu akiwa amechelewa sana kutoa meno ya utoto, yale meno ya utu uzima huwa yana tabia ya kujitokeza katika nafasi ambayo sio sahihi. Hii inaweza ikapelekea kuwa na mpangilio mbaya wa meno. Lakini kuna tabia pia ambazo zinaweza zikasababisha mpangilio mbaya wa meno. Tabia ya kwanza, kunyonya kidole. Tabia ya pili, kunyonya ulimi. Kwa hiyo kwa watoto ambao wananyonya kidole, kuna umri ambao tuna accept watoto wao wananyonya kidole kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 4. Hiyo ni kawaida kwa sababu ni tunaita ni tabia za ukuaji kwa watoto. Watoto anapokuwa lonely, anapokuwa mwenyewe peke yake, huwa ana tabia kuwa ananyonya kidole. Hiyo ni kawaida. Lakini hiyo tabia ikiendelea zaidi ya miaka 4, huwa tunashauri kuanza kumstopisha mtoto. Kuna vifaa ambavyo vinatumika tunaita habit breakers au vifaa vya kuvunja tabia ambazo zinaweza zikapelekea mpangilio mbaya wa meno, ambayo mojawapo ni kunyonya kidole. Hiyo tunawapa wale watoto ambao wananyonya kidole zaidi ya miaka 4 na kuendelea. Kwa tabia kama hizo, kunyonya kidole, kunyonya ulimi, inaweza zikasababisha meno kuwa yanasukumwa na kusababisha mpangilio wake uwe mbaya. Kwa hiyo sababu ambazo zinapelekea mpangilio mbaya wa meno, ya kwanza ni kucheleweshwaji wa kutolewa meno ya utoto na kusababisha meno ya utu uzima kuota katika position ambayo sio sahihi. Ya pili, tabia, mfano kunyonya kidole au kunyonya ulimi. Na mwanya kama unavyouliza, mwanya kitaalamu ni tatizo, ni ugonjwa. Yaani kwa sababu katika meno hatuhitaji kuwa na nafasi kubwa katikati ya meno. Spacing, tunaita spacing kwenye meno sio sahihi. Meno yanakuwa na nafasi ambayo ni acceptable. Kunakuwa na interdental space ambayo ni ndogo sana. Hiyo ni acceptable. Lakini ikiwa na space kubwa, hiyo sio sahihi. Hiyo ni tatizo tayari. Na hilo linaweza likapelekea kwa sababu ukiwa na spaces kubwa sana, hata wakati wa kufunga mdomo, ulimi huwa una tabia ya kwenda kuwa inaziba katika maeneo ambayo yana space, na hii inapelekea zaidi meno kuwa yanasukumwa nje zaidi na kusababisha pia mpangilio wa meno kuwa mbaya. Lakini tukija ile nafasi ambayo unaita mwanya, nafasi ya katikati ya meno, hiyo kidogo ina contradiction kidogo ya culture, asili ya watu. Kuna watu ambao wanachukulia mwanya kama ni saini ya uzuri. Kuna makabila ambayo mtu akiwa na mwanya anapendwa zaidi kuliko ambaye mtu ambaye ana mwanya, kwa wanawake zaidi. Lakini kitaalamu mwanya ni tatizo. Kwa watu wenye mwanya mara nyingi kuna matibabu ambayo yanatumika katika kuyafunga, ambayo matibabu mara nyingi yanakuwa ni ya braces. Kwa watu ambao umeona wanavaa, kuna waya ambao zinakuwa kwenye meno, yale ni matibabu ya kuweka meno katika mpangilio mzuri. Kwa hiyo ukiwa na meno ambayo yametoka nje, meno ambayo yana nafasi kubwa katikati yao, mwanya, matibabu pekee ambayo yanaweza kafanyika ni hayo ya braces. Ingawa siku hizi kuna improvement kidogo ya matibabu mengine ambayo kama aligners ni matibabu yanafanana na braces. Utofauti wake ni kwamba mtu hawezi akajua kama unafanya matibabu kwa sababu ile aligners zinakuwa ni transparent, haziko waya na chuma ambazo zinafungwa kwenye meno kama ambavyo unaona kwenye braces. Kwa hiyo kwa matibabu sahihi ya kunyoosha meno au kuweka meno katika mpangilio mzuri, braces ni matibabu sahihi au aligners.
About Bongo TV.